Zamani za kale kulikuwepo na bibi mmoja aliyojulikana kwa jina la Bibi Paka. Bibi huyo aliishi katika kisiwa kimoja kilichokuwa katikati ya bahari peke yake, huko paka wengi wakimfariji, ndo maana akaitwa Bibi Paka. Leo nitakusimulia hadithi yote ya Bibi Paka. Ufahamu je, au paka aliwapataje bibi huyu? Twende nikusimulie. Siku moja Bibi Paka alikuwa akisafiri kutoka nchi moja kuelekea nchi nyingine, huku akitumia usafiri wa jahazi. Wakati akikatiza baharini na abiria wenziwe, mara jahazi lao lilipigwa na dhoruba kali sana na kusababisha jahazi lile kuweza kuzama baharini. Basi Bibi Paka alianza kutaka msaada. Jamani, nisaidieni jamani, nisaidieni jamani, ni mwenyewe binti mzee sana, sina wa kuweza kunisaidia. Jamani, nisaidieni. Huku akigagaa na ule upepo wa bahari na mawimbi makali, mara ghafla akakishikilia kipande cha mbao, nacho kikampeleka kusipojulikana na kujikuta anafika katika kisiwa kimoja ambacho yeye hata hakukitarajia. Basi kisiwa kile kilikuwa kimejitenga kabisa, hakuna hata binadamu mmoja aloweza kuishi katika kisiwa kile. Bibi Paka aliona ni vyema ayaanzishe makazi katika kisiwa kile. Nitaishi hapa siku zote, kwa maana ndugu zangu wako mjini, hawezi kunipata hata kwa simu sina. Hivyo basi ni bora kuanzisha maisha mapya hapa. Basi Bibi Paka alianza maisha mapya katika kisiwa kile ambako hakuna mtu yoyote aliyeweza kuishi katika kisiwa kile. Basi Bibi Paka alienda akakata majani mengi, kisha akaweza kujenga nyumba ya makuti. Lakini kwa bahati mbaya, kisiwa kile kilikuwa na panya wengi. Panya wale walimsumbua Bibi Paka kila siku. Kila mara alipoandaa chakula chake, wale panya walikuja na kumvamia na kila chakula chote. Siku nyingine alipoacha chakula chake na kwenda katika shughuli zake za kila siku, wale panya walifanya hivyo hivyo kila siku. Maisha haya mbona yanalaa tena? Hawa panya wananisumbua, sijui nitafanyaje, nitapata wapi paka? Oh jamani, wananisumbua. Basi Bibi Paka aliendelea kukabiliana na dhahama za panya kila siku, huku kichwa chake kiendelea kugubikwa na maswali, wapi anaweza kumpata paka? Lakini mawazo yake yote yaliendelea kugonga ukuta. Siku moja katika pitapita zake, akienda kule katika fukwe zake za bahari kwenda kuloa samaki akiwa ameshikilia ndoano yake, mara ghafla kwa mbali aliyaona mapaka mawili huku yakibubuzikwa na kuborozwa kwa upepo wa bahari na mawimbi makali yakiwa yanakuja ufukweni. Bibi Paka alifurahi sana kwa kuwaona paka wale waliokuwa wanyonge sana, huku maji yakiwa yamewasheheni katika miili yao barabara. Aliwabeba paka wale wawili, kisha alienda na kuwakokea moto uliokuwa mwingi sana, na paka wale wakaweza kukauka ngozi zao, kisha wakarudi katika hali yao. Bibi Paka alifurahi sana. Nimehangaika kwa miaka mingi, sasa nimepata suluhisho. Hawa panya hawaninyanyasi tena. Yale maswala ya kula chakula changu kila siku sasa wamefika ukomoni. Basi Bibi Paka Alianza kuwafuga wale paka wawili, na kwa bahati nzuri ilikuwa ni jike na dume. Baada ya miongo kidogo, paka wale waliweza kuzaliana sana na kuwa wengi. Na kwa kuwa wao shida yao ilikuwa ni kutafuta kitoweo cha panya, basi walikula panya wote katika kisiwa kile na wakakwisha wote. Hakika Bibi Paka alifurahi sana kuona maadui zake waliomsumbua kwa miongo mingi sasa wamefikia ukomo. Basi maisha yaliendelea kama kawaida, lakini siku moja meli moja iliyokuwa imebeba watalii iliyokuwa ikitoka kaskazini kuelekea kusini nayo ikapotea njia. Nahodha wa meli alipotazama kwa mbali alikiona kisiwa kidogo kilichojitenga, kisha na kuambia wenzake, "Jamani, nina furaha sana. Sasa naona japo tumepoteza dira, lakini sasa naona mawazo yetu na maono yetu yanaenda kutimia. Kwa mbali nakiona kisiwa na vile vile naona kama kinafuka moshi. Basi patakuwepo na mtu pahala pale. Hebu twende tukatazame." Basi nahodha yule aliliendesha meli lake na kufika pale kisha kutia nanga. Alipofika katika kisiwa kile, alipokelewa na Bibi Paka. Watalii walifurahia sana kuyaona mandhari ya kisiwa kile yalivyokuwa mazuri, huku Bibi Paka naye akiwaonesha mandhari mazuri ya kisiwa kile. Watalii wale walishangaa kuwaona paka wengi katika kisiwa kile. Basi kila mmoja alitaka afahamu historia ya paka ile ikoje. Bibi Paka aliweza kuwasimulia kuanzia mwisho wa safari yake mpaka mwanzo wa safari yake. Kisha watalii wale walifurahi sana na walimwahidi kuwa wakirudi mjini watamletea wageni wengi zaidi ili wafike katika kisiwa kile na kuweza kuhamaki maajabu aliyofanya Bibi Paka. Basi watalii wengi walitoka mjini na kuja kutembelea katika kisiwa kile kilichokuwa na paka wengi sana waliofugwa na Bibi Paka. Mazao yote yaliyopatikana na fedha zote zilizopatikana zilinufaisha Bibi Paka. Bibi Paka aliendelea kufurahia mandhari yake huku akijenga paka na hoteli za kulala wageni. Naye hakuacha kuendelea kuzalisha paka na paka wakaendelea kuwa wengi sana, ambako ilikuwa ni kivutio cha wageni wale. Na hadithi yangu ya leo ya Bibi Paka imekomea hapa. Imeletwa nami mhadithiaji nguli, naye sio mwingine, naitwa Hakim Shakur. Je, ungependa kutazama video nyingine nyingi zaidi kama hizi? Kama jibu ni ndio, hakikisha unabofya video yote iliyo mwisho wa kioo chako cha video. Asante.